Machi 6, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kutokea Mlimani City ambapo chama cha ACT Wazalendo wanafanya mkutano mkuu, lakini dhumuni kubwa ni kuchagua viongozi wakuu wa kitaifa, namaanisha mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wengine wote wa kitaifa kwa ujumla wake. Nimekutana na Kiza Hussein Mayeye ambaye yeye aliwahi kuwa mbunge pia, lakini pia kwa sasa ni mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma, mwenyekiti mpya kabisa, na hatujapata fursa pia ya kuzungumza naye tangu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma. Kwanza unaendeleaje?
Sijambo Dani, namshukuru.
Nimefurahi kukuona.
Asante na asante sana.
Hongera, umependeza. Papo inapendeza kiasi
The future is purple. Yeah.
Niambie nini siri yako? Naona kadri ya siku unazidi kwenda ndio mng'ao wa kupendeza unazidi.
Siri yangu ni amani tu ninayoipata ndani ya ACT, na kifurahia chama, nafurahia harakati ndani ya ACT, lakini nafurahi kuwa kwenye chama kikubwa ambacho Watanzania wana imani nacho. Yes.
Umeona nini tangu umefika ndani ya chama?
Nimeona tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Naiona ACT ni inafika mbali. Na ninaamini siku moja ACT itachukua dola kwa maana ya Zanzibar na Tanzania bara pia. Naiona ACT wakifanya siasa za field, naiona ACT kikiwa ni chama makini, chama ambacho kina malengo makubwa sana ya kushika dola. Kwa hiyo kiukweli nafurahi sana kuwa ACT na nina enjoy kweli kweli.
Hongera kwanza, umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa mara ya kwanza umeingia ndani ya chama, lakini umechaguliwa kwenye hiyo nafasi. Unawaahidi nini au nini unakwenda kukifanya sasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kibali hiki alichonipa ni kwa uweza wake na wala sio kwa akili yangu. Lakini nawashukuru sana wana Kigoma kwa imani juu yangu, juu ya uwezo wangu. Mimi ni mtu ambaye naamini katika kufanya kazi na ninaamini katika uwezo wangu wa kazi. Kwa hiyo nitatumia akili yangu yote alionipa Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na wanachama na viongozi wengine kuhakikisha tunaijenga ACT ndani ya mkoa wa Kigoma na inaendelea kuwa ngome ndani ya mkoa wa Kigoma. Yeah.
Nimekuwa nikijiuliza na kuona ni mtu ambaye yanapotokea matukio unatangulizwa mbele pia zaidi. Nimeona tukio la kumchukulia makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar kumchukulia fomu, umetangulizwa mbele na wewe ukawa kama ndio msemaji wa wenye viti wa mikoa ambao mlikuwepo pale. Nini siri ya haya yote unatangulizwa mbele?
Siwezi kusema natangulizwa mbele, lakini ni kwa sababu watu wanaamini katika uwezo wangu, lakini wanaamini namna ambavyo ninashirikiana na wenzangu. Kwa hiyo kile ambacho tulikifanya wenye viti na makatibu wa mikoa 27 kwa maana ya Zanzibar na bara ni kitu ambacho tulikaa chini, tukajadili, tukatafakari, tukaamua kukifanya. Na kwa sababu wana imani na mimi, wakaomba kwamba Kiza, tunahitaji wewe ndiwe uwe msemaji na muongoza jahazi hili. Na kwa sababu napenda ninapolifanya jambo basi mwisho lifanikiwe. Kwa hiyo iko hivyo.
Natamani pia kujua ndani ya mnafanya uchaguzi leo wa kuchagua nani viongozi wenu wa kitaifa kwa ujumla, wale wa juu zaidi pia. Nataka kujua kwa upande wako unazungumziaje?
Kwa upande wa juu tukianza na mwenyekiti, kama ulivyoona tulimchukulia fomu ndugu Othman Masoud Othman Omo, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, ambaye mpaka jana alipokuwa hajajiuzuru ndo alikuwa makamu mwenyekiti wetu wa chama. Na sasa amebaki peke yake, kwa maana ya kwamba babu yangu mzee Juma Duni Haji alichomoa fomu, na nimpongeze kwa busara aliyoitumia ya kuchomoa fomu, na sababu zile saba ambazo amezitoa kwa nini amechomoa fomu ni sababu nzuri sana, na nina kila sababu ya kumpongeza. Kwa hiyo maana yake tumebaki na mshiriki mmoja ndugu Othman Masoud Othman Omo ambaye automatic ndio mshindi wetu. Kwa hiyo nina furaha sana kwa sababu nilikuwa mbele katika kumshawishi na kumchukulia fomu na kumpelekea Zanzibar na akakubali, na leo naona kwamba anakwenda kukiongoza chama kama mwenyekiti wa chama taifa. Nina furaha sana kwa sababu ni jambo ambalo nililianza na limefikia mwisho katika hali ambayo nilikuwa naitaka.
Nadhani Othman anakwenda kufanya vitu gani vikubwa ambavyo chama chenu kinaweza kikaenda kufika mbali zaidi?
Naamini Othman anakwenda kufanya vitu vikubwa na mpaka sasa anafanya vitu vikubwa, lakini naamini moja ya mambo ambayo atakwenda kuyasimamia ni kuhakikisha maridhiano haya ya muungano baina ya Tanzania bara na Tanzania na kwa maana ya Zanzibar visiwani, huu umoja wa muungano ambao tunaupigania, lakini makubaliano ambayo tumeyafanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni kiu yetu ACT Wazalendo kuona kwamba yanatimizwa kama ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo naamini anakwenda kusimamia na alishaianza kazi, anakwenda kusimamia, na naamini yale ambayo tumekubaliana na serikali ya Chama cha Mapinduzi watakwenda kuyatekeleza kwa sababu ni makubaliano waliokubaliana mezani.
Zitto Kabwe alikuwa ni kiongozi mkuu wa chama. Kwa mara ya kwanza anakwenda kuachia ngazi, ameachia ngazi kwa sababu hagombei, lakini pia haijaonekana kama kuna nafasi yoyote ambayo ana nia nayo au ambayo ameonyesha nia nayo mpaka muda huu, kwa sababu tayari mmeshaingia kwenye kipengele cha uchaguzi. Unajifunza nini pia? Watu walitegemea au watu wameona wanasiasa wengi ambao ni wakongwe kwenye vyama hivi ambao wanashika hizi nafasi wamezitumikia kwa muda mrefu, wengine miaka 20, miaka 40, wengine kwa miaka mingi pia zaidi. Kwenu mnajifunza nini hasa?
Kipekee kabisa nikiwa Zitto ni mwalimu wangu wa siasa. Ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia nikiwa mdogo, na bahati tunatokea kijiji kimoja, mitaa tofauti. Kwa hiyo nimekuwa nikimfuatilia toka nikiwa mdogo, na hapa nimefika kwa kiasi kikubwa ni pia nimejifunza kwake siasa. Ni mwalimu wa siasa, anaijua siasa. Nimpongeze sana. Nimpongeze kwa kuheshimu katiba ya chama. Na ninatamani watu wote, vyama vyote viheshimu katiba ya chama. Alikuwa na uwezo wa kusema kwamba aendelee kama kiongozi wa chama kwa sababu wana ACT tunampenda sana na hakuna aliyetamani aondoke, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, nitaheshimu katiba ya chama, nitaondoka hata kama bado mnanihitaji. Na ndicho hiki ambacho amekifanya jana. Ameheshimu katiba ya chama, ameondoka kwenye madaraka yale, hata kama tulikuwa tunatamani aendelee. Inaonyesha ukomavu wa kisiasa, inaonyesha ni kiongozi bora anayeheshimu katiba, na ninatamani pia hata vyama vingine waheshimu katiba, na hata serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio imeshika dola, tunatamani iheshimu katiba ya Watanzania. Yes.
Kupitia mkutano wenu mkuu huu unaona nini sasa, kwa sababu tayari tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa inshallah mwaka huu kuelekea mwezi wa 10, lakini uchaguzi mkuu wa 2025 unaona nini, lakini pia kupitia chama chenu kwa ujumla?
Kwanza niseme ACT ni chama kikubwa. ACT inakuwa kwa kasi ukilinganisha ambako tumefika mpaka leo. Mwenyewe ni shahidi, umeona mkutano mkuu namna ambavyo umefana, gharama ambazo zimetumika, umeona uchaguzi ulivyokuwa wa moto. Hiyo yote inaonyesha kwamba hiki chama ni kikubwa na watu wana imani nacho. Naiona ACT ikifika mbali sana. Na katika uchaguzi huu ambao tunakwenda serikali za mitaa, kama tutakuwa na uchaguzi huru wa haki, naamini tunakwenda kuchukua mitaa mingi, vijiji vingi na vitongoji vingi. Lakini itakapofika 2025, kama katiba itaheshimiwa, matakwa ya wananchi yataheshimiwa. Na ninafurahi jana baba yangu Mzee Kinana ameongea maneno mazuri sana ambayo mimi mwenyewe yamenifariji, kwa sababu ni moja ya watu ambao 2020 wewe unajua niligombea jimbo na nikashinda kabisa naamini, lakini yaliyotokea kila Mtanzania anafahamu yalitokea nini. Kwa hiyo jana ametuhakikishia kwamba hayatajirudia yale ya 2020, na huo ndio mlengo wa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rai yangu wasimamie kile ambacho wanakisema. Wasitufurahishe leo alafu 2020, 2025 tukarudi tulikotoka kama 2020. Kwa hiyo kama walioyasema na aliyorudia jana Mzee Kinana yatakuwa ni sahihi, naamini ACT Wazalendo tunakwenda kufanya vizuri kwa maana ya kupata wabunge wa kutosha, madiwani wa kutosha, na bungeni 2025 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wabunge watakuwa wengi kwa maana ya majimbo na viti maalum, na tutapata madiwani na halmashauri za kutosha.
Okay. Zitto ametangaza wakati anahojiwa kwamba anakwenda kugombea ubunge 2025. Na wewe unakwenda kugombea ubunge?
Kama chama kitaniamini.
Kama chama kitaniamini, wakiona nafaa kupeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Kigoma Kaskazini, nitaenda kwa sababu naamini wana Kigoma Kaskazini wananipenda na wana imani na Kiza Mayeye. Lakini kama chama kitaniruhusu, kama chama kitanipa ridhaa, inshallah tuombe uzima na afya njema. Na kwa upande wa Zitto Kabwe ameshaweka wazi anakwenda Kigoma mjini, lile ni jimbo lake, hakuna asiyejua kwamba 2020 Zitto Kabwe alizulumiwa. Kwa hiyo mimi naamini wananchi bado wanampenda na wanamsubiri kwa hamu 2025.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana Dani, na kushukuru sana, nikutakie kazi njema. The future is purple.
Shukrani sana.
Asante sana.